55 aya sura 24 Sura Nur aya yake 55. Mwenyezi Mungu atituagizi kuwa makhalifa, lakini leo sisi sio makhalifa. Kuna shida gani? Uislamu kuna shida gani? Lazima tujiulize. We must ask ourselves. Kwani Allah, kuna siku Mwenyezi Mungu aliwahi kusema urongo? Wapi? Sisi ndio warongo, sisi ndio wabaya. Mwenyezi Mungu ahadi zake ni haki. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu hakalifu, habadilishi ahadi yake, lakini bishuruti. In kuntum mu'minin, ikiwa sisi ni waumini, tunafanya ibada, hatumshirikishi, hatuna roho mbaya, tumesimama msimamo wanaotaka Mwenyezi Mungu, atatufanya makhalifa. Kinyume na hapo, tutakaa hivi tulivyo mpaka siku Mahdi atarudi. Soma mwalimu wangu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini miongoni mwenyu na kufanya vitendo vizuri kuwa atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wale waliokuweko kabla yao, na kwa yakini atawasimamishia dini yao aliyowapendelea,
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Kwa sharti gani? Atawasimamishia dini yao aliyopendelea, dini ya Uislamu,
na atawabadilishia amani baada ya hofu yao,
na atawasimamishia kuwabadilishia amani ya wapi amani baada ya hofu.
wawe waniabudu
Wao wanamwabudu Mwenyezi Mungu.
hawanishirikishi na chochote.
Sisi hapa tuliojaa tuna shirki ya ria, tuna shirki ya mali, tuna sijui shirki ya nini. Angalia Mwenyezi Mungu anasema atatufanya makhalifa ikiwa kwanza tutamwabudu yeye bila kufanya nini? Rudia hiyo kipengele. Tuwe tunamwabudu
Inasema hivi,
hapo hapo uliposoma.
Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na kufanya vitendo vizuri,
Umeanza juu, mimi nilikuwa nataka hapo ulipomalizia, uliposimama juu yake kidogo unaanza.
na atawabadilishia amani baada ya hofu yao,
Atawabadilishia amani baada ya hofu yao.
wawe wananiabudu
Wao wanamwabudu Mwenyezi Mungu,
hawanishirikishi na chochote.
hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Na jamani, shiriki sio kusema Yesu ni Mungu na kuvaa msalaba. Shirki ni kutegemea vitu visivyokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ndugu yako ndio inspector wa polisi ama ni ukoo yako, unakataa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kumwomba. Ukilala unajua hata nitapiga simu mimi nitapata kila. Kuna wasiwasi unasema no problem bwana. Mimi ndugu yangu ni inspector general bwana. Mimi ndugu yangu ndio mkubwa wa DCIO. Mimi ndugu yangu ni waziri wa defense. Mimi ndugu yangu sijui ndio waziri wa nini. Unakataa kumtegemea Mwenyezi Mungu, unategemea watu. Hii ni shirki. Unategemea makhlukat, makhluk, vitu vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hii iwe ni sababu. Eleweni vizuri. Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu sababu. Sisi tuna shiriki ya ria, tuna sijui nini, yaani mambo yetu yanakuwa kama tungekuwa ni wa kweli, kwa nini mbona sisi sio makhalifa? Na Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani atatufanya makhalifa. Kwa nini tunategemea tegemea vitu? Yaani tumewacha. Hata maandiko ya Biblia inasema amelaaniwa mwanadamu, amelaaniwa mwanadamu amtegemea nini? Kuna aya hapa Yeremia. Hebu nisomee hiyo Yeremia 17:5. Watu wanategemea wanadamu, watu wamekataa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ati wewe unaamka una wasiwasi, utapigia tu ndugu yako ako London na akutumie kitu. Sio mbaya, sio haramu jamaa kuangaliwa, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu, ndugu yako awe ni sababu. Mtegemee Mwenyezi Mungu, kazi yako iwe ni sababu. Hata unapotoka nyumbani tunasahau kusoma dua, bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Angalia dua ukitoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Kwa nini tufundishwe leo? Sasa bwana, hayo bwana, uko wapi? Ndio mimi natoka nyumbani. La ilaha. Unapiga simu tu hivyo hivyo, ndio unaona mabalaa na majanga na matatizo yametukalia mpaka kwenye koo, kwa sababu sisi tunafikiria tuna akili, tutategemea akili zetu kupata riski. Tunafikiri tuna biashara, tunategemea biashara zetu za sustain. Tunategemea sijui tuna wajomba zetu na kina nani watatumalizia matatizo yetu. Hatumtegemei Mwenyezi Mungu atukidhie matatizo yetu. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Mwalimu, maliza hiyo.
Some Yeremia hiyo kwanza.
Nasema hivi, Bwana asema hivi,
Mungu asema hivi,
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
amelaaniwa mtu ambaye anamtegemea mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
anamfanya mwanadamu kuwa kinga. Ati wewe uko arrogant kwa sababu una mtu fulani ako kwa serikali. Watu wengine, wewe hujaona mtu anakwambia wewe unanijua mimi nani? Wewe unajua wewe takataka, wewe nani? Shenzi kabisa. Wewe nani wewe? Wewe si nimetoka kwa sehemu tupu za chafu ya baba yako na mama yako ndio unasema wewe nani? Wewe nani? Wewe nani wewe? Wasikia mtu anasema nini? Ati kwa sababu kuna ndugu yake ako katika sehemu fulani, ukimletea mchezo unapigwa simu unakuja kuchukuliwa na antitela. Sasa wewe unategemea wanadamu na akifa hiyo unaambia watu jeuri jeuri, ukipiga simu unasikia ule jamaa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe unamtegemea mwanadamu awe ndio kinga, awe ndio suluhisho la matatizo yako, badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwenyezi Mungu yuhyi wa yumitu, Mwenyezi Mungu arrazaqu dhul quwwatil matin, Mwenyezi Mungu ambaye ndio anakidhi, Allahu Samad. Unawategemea watu, unafanya. Ndugu yangu, hatushambulii mtu, tunafundishana. Baadaye msiniweke vibaya, tunafundishana, tuna mimi nimo pia. Badala ya kumtegemea Mungu tunategemea tegea mambo yetu. Hassan Kariuki nitaamka nimpigie leo Kariuki. Wanitumia 3000 hapo bwana. Hali yangu mbaya sana. Sijasema kwanza muombe Mwenyezi Mungu ya Salam, ya Razak, ya Fattah, ya Hayyu, ya Qayyum birahmatika ya Arhamar Rahimin. Mtegemee kwanza Mwenyezi Mungu, kisha chukua hatua ya kupiga simu. Kama juzi nilivyosema katika masuala ya matibabu, kwanza mtegemee Mwenyezi Mungu. Wewe umepatwa na maradhi, usikimbilie tu hospitali, unategemea hospitali. Hospitali hawana chochote watakusaidia. Wa idha maritu fa huwa yashfini. Maneno haya aliyasema baba yetu Ibrahim, anasema wa idha maritu fa huwa yashfini, ninapokuwa mgonjwa yeye ndo ananiponyesha. Kwanza mtegemee Mwenyezi Mungu kwa kusoma dua, mtegemee Mwenyezi Mungu kwa kutanguliza Qur'ani, kisha chukua step, nenda hospitalini. Sijui kama tunaelewana ama mimi siko, niko ulimwengu wangu. Sijasema usiende hospitali, sijasema usitumie dawa. Umepatikana na shida, kwanza zikabidhi shida zako kwa Mwenyezi Mungu, mwelekeze Mwenyezi Mungu, acha kisha tafuta sababu. Hiyo ndio tunachokisema. Lakini mimi nikiwa mgonjwa, ishapigwa mjomba wangu ana sijui mjomba wangu ndo mwenye yare tawa. Umegonjeka, umesahau hata kusema ya Rabbi anta shafi fashfini maridhi ya Arhamar Rahimin. Wewe umeshapiga leo bwana, mimi inachukuliwa ambulance unakimbizwa Aga Khan, inachukuliwa ambulance unakimbizwa. Wewe kwanza umetegemea mjomba yako ndo mwenye yale, humtegemei Mwenyezi Mungu. Ukamsabihi, ukamswalia Mtume, ukaomba dua, ukasoma Qur'ani, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa, ukatanguliza Mwenyezi Mungu, kisha ukatafuta sababu. Sisi tunatafuta sababu, kisha ikishashindikana, mtu amepelekwa India, amepelekwa London, amepelekwa South Africa, kisha anakuja, wallahi nimetembea hospitali yote nimechoka, namuachia Mwenyezi Mungu. Inna lillahi. Yaani Mungu ndio anakuwa the last option. Umehangaika, umeteseka, umeenda kwa madaktari wote, kisha ndio unaanza kusema jamani, nitieni mashekhe, mimi sasa kesi yangu nimemwachia Mungu. Yaani Mungu ni kama kondom. Astaghfirullah, inna lillahi. Hivyo ndio tunataka kumtumia Mungu. Tunatumia akili zetu ujanja, kisha tukiona yameshindikana ndio tunamtafuta Mungu kumwakilisha. Haya ndiyo tunakataa, astaghfirullah wa atubu ilayhi min kulli dhambi. Haya ndiyo tunasema hii ni shirki. Mwalimu, maliza hiyo andiko. Unawategemea wanadamu, viumbe, makhulukati. Ukishaona wameshindwa, ndio sasa unamwakilisha Mwenyezi Mungu, anakuwa wa mwisho. Na yeye ukishafanya hivyo, naye Mwenyezi Mungu anakuachilia huko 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 huko. Mwenyezi Mungu anakupiga mgongo, anakusahau, anakuacha. Sio ulimsahau Mungu ukajifanya we ni mjanja kwa pesa zako na akili zako na nini, alafu mwisho unataka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu anakusahau. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, nitajeni na mimi nitakutajeni, nitajeni na mimi nitakutajeni, nishukuruni nitakuzidishieni. Na Mwenyezi Mungu hapendelei kufuru katika waja wake. Haya ndiyo matatizo yaliyotupata.
Ndio tuko katika maisha magumu na kipindi kigumu. Wallahi nawaambia kutoka kwa experience, maneno ya Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi ni bora kwetu leo kuliko kuishi. It is better to be dead than to be alive today. Katika hii karne tunaishi ya 21. It's better to be dead. Afadhali uwe maiti kuliko mtu ambaye yuko hai anaishi. Sababu mambo yetu yamekuwa hivi. Tunapenda madhambi lakini istighfar na toba tunasahau. Tunapenda mambo ya ajabu ajabu tunasahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu yuko. Wewe fanya utakavyofanya, lakini kwanza jua yupo Allah. Mwambie ya Rabbi, mimi ni kiumbe dhaifu, ni mja wako. Nikimbilie wapi ikiwa leo utaamua leo kunifungia milango? Nitakimbia kwa nani ya Rabbi? Hata nikiwa dhaifu kiasi gani, lakini bado unakumbuka wewe kuwa wewe ni mlevi, mzinifu, umekula riba, umefanya madhambi haujawahi kufanya mpaka yako top. Allah anakwambia la taqnatu min rahmatillah innahu ghafurur rahim. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, hakika yeye anasamehe. Usikate tamaa. When you lose hope, you despair with the mercy of Allah, utaishi vibaya. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu kutokana na madhambi na dhulma uliozifanya. Mwenyezi Mungu anasamehe isipokuwa shirki peke yake. Madhambi mengine yao utakayofanya, jua Mwenyezi Mungu anasamehe. Kwa nini ukate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu? Umehangaika katika maisha, riziki umesomesha watoto, lakini hali yako bado ni taabani.
Wacha nishike mic. Karibu, karibu.
Kwa nini ukate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu kuliko kusubiri?
Nipige picha.
Walisubiri watu wangapi na mwisho walipata kufanikiwa kwao.
Haya, iko hapa. Ulikuwa na Ali leo? Ulikuwa na Ali Kitonga?
Ayubu alayhi salatu wasalam aligonjeka, alipata madhara, alivumilia na kustahimili na hakuwahi kukata tamaa ya Mwenyezi Mungu mpaka akainua mikono, anamsabihi tu Mwenyezi Mungu, akainua mikono akasema, ya Rabbi, masania tu shetani amenishika, shetani amenitia madhara, anta arhamar rahimin.
Mara alikuwa anapiga sema mahali sijui ni wapi hapo. Yeye Geta eh. Acha.
Nabii Allah Yunus alayhi salatu wasalam ako katika batni huli, kiza juu ya kiza, ako ndani ya tumbo la nyangumi, ndani ya bahari, hakuna anaweza kumlilia. Alikumbuka maneno akasema, an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina dhalimin, fastajaba lahu, Mungu akamuitikia. Alimuitikia nini? Na amesema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina dhalimin. Wewe una matatizo gani? Yameshinda Nabii Allah Yunus? Yameshinda ya Ayub? Yameshinda nani matatizo? Nabii Ibrahimu yuko ndani ya moto, kijiji kizima kimemkusanyikia. Subhanaka subhana, bado anakumbuka yuko Allah. Analetewa msaada wa malaika, anasema yuko Allah. Analetewa nini? Anasema yuko Allah. Wewe una matatizo gani? Unaweza kupata riski leo, hata kesho ukikosa, kesho kutwa utapata. Matatizo gani tunayo sisi ambaye yatatufanya tutoke katika toa ya Allah twende kufunga? Kuna watoto wetu Waislamu wamefunga mahirisi kwa mashingo, kwa viuno, kwa mikono. Mtu hawezi kutembea isipokuwa kwa hirisi. Subhanaka subhana, hawezi kutembea kwa Qur'ani. Yasin wal Qur'anul Hakim innaka la minal mursalin ala siratal mustaqim tanzilu. Wewe huwezi kuitegemea Qur'ani, ukategemea katika Qur'ani, kuisoma Qur'ani ndio kinga yako. Unatembea na hirisi, unaenda kwa waganga, matatizo yamekukumba, unatafuta dawa ya biashara. Jamani, hata tumieni akili. Kungekuwa na dawa ya biashara, sio mtu mwenye kuuza hiyo dawa angefungua duka yake awe na pesa mingi ndio wauzie watu. Watafuta dawa ya biashara. Ushenzi na ujinga mtupu. Unatafuta dawa ya mapenzi, utatoa wapi dawa ya mapenzi? Dawa ya mapenzi ni ulimi wako. Sasa unapoingia katika hii shirki, unataka vipi upate rehema za Mwenyezi Mungu? Umefunga mahirizi, wewe humuogopi Mwenyezi Mungu, wakati Qur'ani imekuja kutuondolea matatizo aina yoyote, matatizo ya shirki, matatizo ya uchawi, matatizo ya husda, matatizo ya aini zote, Mwenyezi Mungu ametupa kinga yake, tiba yake. Waganga tunatafuta nao kwa nini? Na mimi nawaambieni kitu moja, nataka mtu mmoja aniambie anajua mganga anakaa Lavington. Eh? Yuko? Ushawahi kwenda kwa mganga Kilimani? Jamani, nawaulizeni nyinyi. Ushawahi kuona mganga anaishi Hurlingham? Umeshawahi kuona mganga anaishi sehemu za State House? Maana waganga wote wanakuanga tu Mathare, Kiambiu, hata Eastleigh hakuna. Kwa huwezi kufikiria. Angekuwa anaweza kukutatulia shida angeishi maisha ya dhiki? Hakuna jamani. Huu ni ujinga na upuzi. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu, Tumtegemee Mwenyezi Mungu tusalimike na matatizo yanayotukumba. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu Allah anamtosha. Tubakini katika haya maneno ya Mwenyezi Mungu, tumtegemee Mwenyezi Mungu anatutosha. Hapo ndio tutakafaulu. Tukitegemea vitu vingine tutaishi maisha tutanga. Malize haya Biblia, alafu malizi ya Qur'ani Suratul Hujurati, tutaendelea nayo kesho. Haya.